We very much, of course, take into account in our projections, all of the initiatives that the government has initiated. The infrastructure, we very much believe that that is, investment in infrastructure to facilitate lower energy costs, to make sure that electrification for our people spreads are very much part of the kind of initiatives that the government has to initiate. But as I said, we'll be continuing our discussions with Minister of Finance and his team to clarify and to make sure that we have all of the initiatives that have been launched by the President in our projections, and those discussions will continue.
Kwanza napenda tu niwahakikishie Watanzania kama nilivyosema pale bungeni kwamba baada ya ile taarifa ya awali ambayo ilivuja kwa njia ambazo hatujui na aliyeitoa hatumjui, niliwaambia Watanzania kwamba bado tunazungumza na Shirika la Fedha la Kimataifa ili tuweze kuwaeleza yale mambo ambayo sisi kama taifa tunayafanya. Ni mambo makubwa. Ili uchumi wa nchi ukue, ni lazima uwe unawekeza. Na bahati nzuri sana Mheshimiwa Rais amemweleza mgeni wake jinsi ambavyo tunawekeza kwenye miundombinu, hususan ujenzi wa reli ya kati, lakini jinsi ambavyo tunawekeza kwenye ujenzi wa bwawa kubwa ambalo litatupatia megawatt 2100, lakini pia miradi ya barabara, viwanda vingi ambavyo vimejengwa, na haya ndiyo yanayokuza uchumi, na sisi tuliamini kabisa kwamba wenzetu hawakuyazingatia katika ile taarifa. Kumbe leo ni siku njema kabisa ambayo inathibitisha serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu kuwaeleza ukweli Watanzania wajue kwamba sasa IMF wamekubali, wanatuma timu nyingine ambayo tutafanya nayo kazi kwa karibu, turekebishe yale maeneo ambayo sisi hatukuwa tumeridhika nayo. Na baada ya hapa nakwenda kufanya kikao na huyu mgeni wa Mheshimiwa Rais ili tupange hiyo timu mpya inakuja lini. Na baada ya hapo, kama ambavyo viongozi hawa wamekubaliana, ni kwamba sasa lazima tuendelee na dhamira yetu ya kuendelea na mashirikiano mazuri kati ya serikali na IMF, ikiwa ni pamoja na kuwa na programu mpya ambayo tunaita Policy Support Instrument au PSI, ambayo wanakuja kuangalia sisi tunavyoendeleza uchumi wa taifa letu. Kwa tuko vizuri, Watanzania wakae na amani kabisa kwamba hizo taarifa ambazo watu walizivujisha kwa maslahi yao hazina maslahi kwetu. Yeah. Na hasa Watanzania ambao wanavujisha taarifa zisizo na msingi waachane na utaratibu huo, kama ambavyo sasa imethibitishwa na mgeni huyu wa Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo kwa wawekezaji waendelee kuja na kwa Watanzania waache kuwa na hofu kwamba sasa wawekezaji wanakimbia. Na kwa shirika la fedha ulimwenguni tutaanza mazungumzo hivi punde ya kupitia upya taarifa yao ambayo ni tofauti kabisa na taarifa ya Benki ya Dunia, ni tofauti kabisa na taarifa ya Benki ya Afrika ili kupata mwafaka mpya. Kwa hiyo maadam Benki ya Dunia na Benki ya Afrika inasema uchumi wetu unakuwa vizuri, sioni kwa nini watu wawe na hofu, na nashukuru kwamba wawekezaji wenyewe hawana hofu. Hata baada ya hiyo taarifa kuwa imevujishwa, bado wengi wameonyesha nia ya kuja na kufanya kazi na sisi. Na naishukuru shirika la fedha ulimwenguni ambao pia ni moja ya mashirika ya kimataifa ambayo tunahusika nayo kwa kuonyesha utayari wa kuja kuzungumza na sisi. Hiyo ni dalili pia kwamba serikali ya Tanzania na shirika la fedha bado tunaendelea na mazungumzo, bado tunaendelea na uhusiano. Kwa wale ambao walidhani kwamba pana ugomvi mkubwa kati ya shirika la fedha ulimwenguni na Tanzania, walikuwa wamekosea kabisa. Lakini msimamo wa serikali ya Tanzania utafahamika wazi zaidi baada ya mazungumzo kuanza na kuweza kuwapitisha shirika la fedha duniani katika miradi mikubwa ya maendeleo ambayo inafanyika. Ujenzi wa reli ya kisasa kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro ambao unaendelea vizuri zaidi sana sana, na karibu majaribio ya treni yataanza kufanya kazi. Ujenzi wa bwawa la umeme la Rufiji litakalozalisha umeme mwingi kuliko unaozalishwa sasa wote Tanzania, yani megawatt 2100, na itakuwa kati ya mabwawa makubwa barani Afrika, matano makubwa ya kutoa umeme, unaendelea vizuri. Lakini uimarishaji wa sekta ya utalii kwa kununua ndege 8 ambazo mmeziona, lakini pia kuendelea kwa kupambana na vita na rushwa, madawa ya kulevya na ubadhirifu, ambavyo vyote na ukusanyaji wa kodi.
Ambao umekwenda mara mbili kutoka makusanyo ya bilioni 850 kwa mwezi mpaka trilioni 1.3. Kwa nadhani yote haya yanatoa picha na taswira ya maendeleo mazuri kabisa kwa Tanzania.